Hello guys, mko vipi? Happy New Year, mwaka bado uko mpya kabisa. We chaos ama chaos erupt between Natembea and Ichungwa. We they threw words during the burial of Wetangula's mother. We hey, politicians even at the burial they make noise. Wa Kenya politics will never end. Even they in times of mourning, ama ni tusemaje? Even in times of mourning, people are still in politics.
Yes. Hello. This is our mother's funeral. If you came to mourn with us, we don't want that unnecessary and unfriendly noise. Wewe.
Kihifadhiwa, mimi nimekuja hapa kwa sababu hata kwa hii familia mimi niko na marafiki. Mzee wa boma hii Mheshimiwa Dominic, Mzee Dominic, mimi huongea na yeye. Hata wakati mama alikufa, wala ambao mnapiga kelele, kabla mama afe, mimi niliongea na mzee, hata nikamtubia fedha akaenda hospitali. I gave him money. Niko na ndugu zangu katika hii familia, kina Fred, kina timu ambayo ni marafiki zangu. Ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa, siasa is not personal. It's not personal. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu spika amempoteza mama, na kifo inaweza kumpata mtu yeyote yule. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Na yule ambaye anakuja kupiga kelele hapa, I think you have got better use for your mouth. Please. Mheshimiwa Rais, vile umekuja, naona umeona vile dunia yetu inakaa sasa. Hii sehemu yetu ya magharibi iko na umaskini wa hali ya juu sana. And I say this kwa sababu I've had the benefit of working in other parts of this republic. As you constitute this broad-based government, the biggest thing that should tax your mind is how, as the economy grows, how other people can also be included. Hao watu hapa chini pia kuwa included as we grow, ili tupigana mambo ya umaskini. Hii dunia yote, Uganda yote, watu wamejenga manyumba ni matope, ni matope kila mahali. It should tell you the level of poverty in Western region. So let us just have an inclusive development. Najua watu wetu walikupenda, walikupigia kura, au mahasla wako wengi sana hapa, they still expect a lot from you. Your Excellency, I've seen some of my brothers come here to make requests to you, and yet they're in government. Itakuwaje kwamba tunangojea kwa matanga ndio tunaomba rais kitu hiki, kitu hiki, and when it's not there you tell us you're in government? Mko na forum ya kuambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana.
That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough. So pia ningependa kuchukua nafasi kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia, my MCA wa Trans Nzoia, please simama tu, wale tumekuja nao, just stand up, simama tu. Asante sana kwa niaba ya leadership ya Trans Nzoia, kwa niaba yangu mimi mwenyewe na jamii yangu, ni kuleta rambirambi zetu. Pole sana kwa mzee, kwa familia ya Wetangula kwa kumpoteza matriarch. Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kustahimili kifo ya madhe. Asante sana.
Governor Natembea, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI, but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembea, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembea, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother.
Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.
Of this country. Unasemaje kwamba Natembea ameua watu Kerio Valley na akapeleka Yala? You don't just talk because you have a mouth. So unaongea, unayap, unaongea, unaongea mambo mingi ambayo hata haina maana. So saa hizi vile watoto wanachukuliwa kiwao, mnasema watoto hawakuwa kidnapped. Na jana kwa runinga mnaona wawili wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? The serious people can do things seriously. Nao wale ambao watachukuliwa kule Embu, kule Nairobi. So kulingana na huyo jamaa, Regional Commissioner wa Nairobi anatakana kuhusu mambo ya kidnapping na mambo ya abduction. Hiyo ni kazi ya Regional Commissioner. Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sasa hivi. No, it's not the shame. Number two, hii mambo wanasema Natembea ni rafiki ya Riggy G. Ndio unaona mtu anachemuka hivyo kwa sababu ako na vita na Riggy G huko. Wananiwekelea huyu mtu ya Riggy G, huyu mtu ya Riggy G. Na Riggy G mwenyewe hata mimi kuongea naye kwa simu huwa siongee naye kwa simu. We've never spoken, we've never met anywhere. Hatujawahi kukutana na Riggy G. Lakini mko na system, mko na National Intelligence Service. Lakini mnaongea maneno fitina tu kama watu wengine kama like battle. Why can't you use the system to confirm kwamba Natembea anaongea na huyu jamaa, anaongea na huyu jamaa? But most importantly, ile vita ya Riggy G ilikuwa ni vita ya Kenya Kwanza. Hao watu walitembea pamoja bila walikosana, mimi sijui. The fact kwamba mmekosana na Riggy G, why should I differ with him? Mimi amenikosea nini? Hajanikosea chochote. Sasa yule jamaa mwenye alikuwa anaongea jana na kunitusi na Riggy G, na Riggy G mwenye hajanitusi. Sasa leo hii nikisema nichague nani nitafanya naye kazi, nitachagua nani? President lazima ajue hao watu ambao wako na mdomo mrefu wanafikiri wanamsaidia, wamechoma mlima, wanakuja kuchoma Western. Na kule mlima kama hakuna kura na Western ikose kura, president hata akifanya miujiza gani hawezi pata kuwa president tena. It's going to be impossible. So aangalie watu wake wanaongea namna gani, maana wanachoma kila mahali, they are burning everywhere. Ama hao wanafikiri kwamba wale wa jamaa walikuwa wamefunga matai jana ndio wataleta kura Western. Hawezi leta kura Western. And it's not good to choose friends for me. It's not good to choose friends for me. Wakati Riggy G alikuja mazishi ya ndugu Okioma, my brother Msaka was there because Okioma pia alifanya kazi na yeye. The entire national government administrative officers wakiongozwa na Osia, they were there. Serikali mzima ilikuwa pale. Mimi nilipokea Riggy G pale kwa airstrip, nilikuwa na county commissioner na senator wa Trans Nzoia, mtu mwako na fitina kabisa. Nilikuwa na yeye. Na that day Riggy G akikuja, I just want to clarify things. Ili and pray that this matter goes to bed and goes to bed permanently. So that we don't speculate. Riggy G, the former deputy president, alikuja na ndege ya Kenya Air Force. Fokker. Ndege ya presidential jet ndiyo alikuja nayo, alishuka wewe ndege mimi nikimpokea. As a person who understands protocol, mimi hata mawaziri huwa nawapokea hivyo na taadhima. Mwenzangu magavana kuja nawapokea namna hiyo. I received Riggy G that way because he was a state officer, he was a deputy president of Kenya. Walikuwa wanataka mimi nitoroke. Sasa kila mahali wanaweka picha Natembea alipokea Riggy G, alipokea Riggy G. Mlikuwa mnataka tufanye nini? That day he had not even been impeached.
And there was no one was going to be impeached. Na nikampokea kama Deputy President of the Republic of Kenya, nikampokea tukaenda matanga, akazika ndugu yake. Tukamwescort akafanya nini? Akaenda. Sasa hapo shida iko wapi bwana? Sasa mnakufa tu na mtu, mnakufa tu na mtu. Sasa kama nyinyi mnataka mimi nisonge pande hiyo nifanye kazi na Riggy G, mniambie tu kweli kwamba wewe Natembea nafanya kazi na nini? Na Riggy G. Hawa jamaa wako tayari sana kufanya kazi na mimi by the way. So tuheshimiane tu, tuache mambo mingi, tuache mambo mingi tu. Ile vita yenu, huyo jamaa alikuwa anaongea, anapiga kelele, anapiga kelele, hasira alikuwa ametoa mahali pengine tu. Don't even about that funeral. So lazima tuelewane kwa watu wetu. Mtu anasema mambo ya Mau Forest. Anatembea toa watu Mau Forest. Sasa kama mimi nilifanya makosa kuondoa watu Mau Forest, bali niwatoa. Kama kuna kitu mi I feel proud as a retired public official is the restoration of the Mau Forest. Kama nilifanya makosa, wako na serikali sasa warudishe watu kwa Mau. Why they blame me kama nilifanya makosa, wa correct makosa, watu warudi nini? Warudi Mau, they leave me alone. Lakini wakati mnakadiria pesa mnasema these billions inakuja from tourism. Masai Mau, Masai Mara Game Reserve inaleta these millions of dollars. Mkumbuke kwamba hizo dollars zitakuja kati of Natembea. Hiyo Mara River ilikuwa imekauka, that seventh wonder of the world, the wildebeest ilikuwa imekwisha, ilikuwa ni matope tu. Sasa we have recovered that river, we recovered that forest, watu wanapiga kelele. Kama ni makosa, watu warudishe wapi? About conservation, then you are condemning those who are conserving the forest. And lastly on this matter, wakati mimi nilikuwa RC tukifanya kazi na Kerio. Sasa wewe unalaumu RC na umekaa na Deputy President. You know, it is duplicitous behavior sio mzuri. Lazima tukue tu watu ambao ni. So sisi tukiongea hivi nasikia wengine wanataka kuweka sawa tu, mimi nasema ni sawa. It is fine. But the culture, ile culture intolerance, tupeane freedom of expression kwa ndani ya katiba. Let us just
I want to come here to reinforce what Natembea. Mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kwanza kuja kutetea Natembea mbele yenu. I'm running for president 2027. But ile mambo ambao wabunge wa Kenya wamekaa pale Natembea akitishiwa kama mtoto. Shame on you. Na kama mkisema kitu yoyote wakati hiyo, mnasikia, mnasikia, mnasikia? Those who defiled Natembea 2027 wapi? Nyumbani. You cannot do that. Natembeya is the voice we have here. Watoto wakishikwa na watu ya Ruto, watoto wakiwa kidnapped, watoto wetu wanapotea. Wajinga wengine kama Atwoli. Atwoli sio mzee wa kuita mzee. Atwoli anakuja kusema hata watoto wanaji Bwana Salasi, orio mno mane, orio mno kubola kabwene. Mimi niliambia Atwoli juzi, kwenda nyumbani. I was the first one to tell that mzee, chukua hiyo uzee yako, kwenda nayo kwako, kaa kwenu. He cannot account for what he has stolen from workers. I want to tell that mzee, uzee wake umeisha. Na familia, hiyo ujasiri ambao ulikuwa na yule marehemu ambaye amelala hapo, umetoka kwetu. We are very honest people. We are very honest. Ile damu mzee ametoka ndani yake ndio sisi. You'll never hear that Wajackoyah is corrupt. Juzi nimepewa kazi na hawa ati waziri, nikasema waziri ya nini? Twendeni huko. Na nimeenda kwa mzee Gumo. Mimi sio mjinga kwendanga kwa mzee Gumo. Kila wakati kukiwa na issue naendanga kwake kunishawishi. Alafu nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, nyinyi wabunge mnakaa tu, you clap like sio wewe, you clap like sycophants. Asante sana ya mwisho, hapana, sio wewe, niko kwako. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? 2027, I am running for president.
And if by that time Munoko would not have been named, Mheshimiwa, kama mtakuwa mmechukua kabarabara tu mname Mheshimiwa Nathan Munoko. I'm going to create a university that I will put my father, because clan-wise we are the same clan. Kama hamkujua, that is my father. Kama hamkujua. Mheshimiwa Natembea, niko na wewe leo, nitakuwa nawe kesho, nitakuwa nawe kesho kutwa. Mungu akubariki, asante sana.
Wale watu walienda kupora mbuzi ya Uhuru Kenyatta pale Ruiru, ndio walipanga vile bunge itavamiwa, ichomwe, Supreme Court ichomwe, na wakajaribu kupanga ati watu wavamie State House watoe rais kwa kiti. And those people are not many. It is your former deputy president, Your Excellency. If he failed that time, he will never succeed in dividing the people of Kenya or bringing chaos in this country. Na hatutamkubalia, Your Excellency. Na mtu asijifiche na jamii. Ati useme wewe huu ni jamii yangu natetea. Kwani sisi tumechaguliwa kwa jamii gani? Sisi tumechaguliwa kwa hiyo jamii. Mimi naongea Kikuyu ile wewe unaongea. Nimezaliwa na baba na mama Mkikuyu kama wewe. Usijifanye wewe ndiye Mkikuyu kuliko sisi. Na usijifiche na jamii ya Wakikuyu kufanya maovu yako na wizi wako. Mheshimiwa Rais, huwezi kosa kufaulu. Na usisikize wale naysayers. Wacha wapige porojo ile wanasema, vile umesikia Kamketi akituambia. Nimeona mwingine huko Nyandarua wanapanga kwa mkutano kama hii, wakuja na mtu arushe tear gas. Alafu mwenye amepanga tear gas irushwe, yeye amesimama tu kama askari. Aondokei tear gas sababu anajua ile mpango amepanga. Ili wazunguke wakichochea Wakenya kuambia, oh, mikutano yetu inavurugwa. Sasa wewe unavurugiwa mkutano ya watu tatu. Watu tatu hata utahitaji tear gas kuvuruga. Ukiangalia ile mkutano wanafanya mkutano ya MCA ya watu tatu ndio anasema inavurugwa. Then vile Junet ametuambia.
Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya Wakenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know how you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies.
Mimi nikiwa nimesimama hapa leo, tuko hapa na mama ambaye mtoto wake pia alifariki, alikuwa abducted. Mama yuko hapa, na huyo mtoto alipotea mwezi wa Oktoba na akapatikana baadaye ya kwamba amekufa, na pia yeye yuko hapa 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 siku ya leo. Nataka niulize au viongozi wa Kenya Kwanza ama wa broad based, nataka tumekuwa kule Bungoma, wanasema kwamba watu wanajiabduct na reports iko. Hata leo hii mama yuko hapa, mtoto wake alishikwa, alikuwa Kenyatta University na akauliwa, alikuwa Tadia, na yuko hapa na alikuwa na watoto wawili peke yake. Na wewe uko pale kwa sababu mnalipwa pesa kuongea na kutetea serikali. Kimani Ichungwa na timu yako na wakina Waluke ambao mnaongea kwa sababu wewe umeondolewa kesi ambayo ulikuwa umeiba mahindi. Sasa unaongea venye unaongea bila kuheshimu zile familia ambazo zinalia leo hii watoto wao kuwa abducted na hajulikani mahali ambapo wako. Nataka niulize kwa heshima kubwa Rais wa Kenya ya kwamba sisi sio kama Uganda, sisi sio kama Rwanda ambao wamekaliwa kama chapati, wamekaliwa kama kuku. Sisi tuko na freedom of expression na lazima tu exercise hiyo, kwa sababu mimi juzi nilisema sisi vijana ndio tunajua this nation belongs to us. Kenya hii ikiporwa, vijana ndio wataumia for the rest of their life. And that is why mimi wakati nilisimama kura nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa boy boy, kijana Gen Z, Gen Z. Na mimi hawakuniambia ati wewe simama kura. Wakati nilitembea humu humu nikaona uongozi ambao ulikuwa haukuwa uongozi ambao unasaidia watu jinsi mimi nilikuwa nafikiria watu wangu wanaweza saidiwa.
Ndio nikaamua kusimama kura ya ubunge, na kupitia kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wamama wakanionea huruma, wakasema huyu mtoto huyu anateseka, anafanya nini? Wakasema, wakanipatia nafasi ya kuwaongoza. Ndio nasema ya kwamba hawa vijana hawa mwenye mnawaambia wazazi wao waongeleshe ni watu wakubwa, ni watu ambao wamesoma na ni watu ambao wanataka nchi ya Kenya iende mbele. And now we are here to announce it to the nation ya kwamba as we the young people, we are not going to stay quiet and to stay in silence, watoto wetu, vijana wenzetu wakiendelea kuwa abducted. Na kama itakuwa hivyo, tutaanzisha revolution, tutaanza kudemonstrate, hata ile ya finance bill itakuwa mchezo, na watafanya maneno Ichungwa ulikimbia na utakimbia sana, na kuambia ndugu yangu. Kando na hiyo, mimi nataka niulize mambo yetu ya SHA. Juzi mlikuja mkaleta mkatoa NHIF. Hii NHIF mlitoka wamama kwa na complain about it. Mmetuletea mambo ya SHA. With my investigation ambayo tumefanya juzi, hata ile SHA ambayo mnasema inaenda kusaidia hatuoni, kwa sababu hiyo information is only iko tu na rais, wewe ndio unajua na CS peke yake, lakini the stakeholders, the system, wale hawajui ni muhindi mmepatia hiyo kuregister watu kwa SHA, na elewi system ya Kenya ya health inaenda namna gani. Na hii tunangoja iflop, alafu tutauliza tena vijana wakimuuliza muanze ku abduct venye mnafanya. Lakini miaka imebaki miaka 2, miaka 1 na nusu, na watu wanarudi kwa debe. Babe Ureba Ruto, utaambia nini wananchi tumewafanyia nini? Otherwise, asanteni sana. Na mimi pia nataka niulize Mheshimiwa Timo, mfanyie wananchi kazi kama county government, na mambo ingine hii tuachane nayo, mfanyie mambo ya chama ati oh, gavana kutembea kufungua maofisi ati ya ODM sijui nini. Hawa mama hawakuli ODM, wanataka maendeleo. Ese Peter Salasya muko na maendeleo na support. Mugaya na batavya ya mwaka. Asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa. Najua tulikuwa tume.
Mtu anaitwa Kimani Ichung'wa, nataka nimjibu hapa. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Riggy G ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha. Kimani Ichung'wa, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Na hata rais nimuulize tu kidogo na nimwambie kura ya Kimani Ichung'wa ni labda 50,000. Kura ya Natembeya ni over 400,000. Who do you take like a friend? Ni nani ungeleta karibu? Ni yule ambaye hana kura ama ni yule ako na kura? Natembeya had been our regional commissioner na namjua. So tukiambiwa Rigathi Gachagua anapanga njama, let Gachagua be. You impeach him na uko na furaha sana ukisema tulimtoa, tulimtoa. Kama mlimtoa, mwachane na yeye. Let Honorable Gachagua be. Hakuna haja ya kukaa mkiongea mambo yake. Hiyo iliisha, mlimtoa, iliisha. For heaven's sake, let him be. Let him be. Wengine tunamsikiza sana. Ndĩrona ũyũ nĩ aranyingata. Na wengi sana tulikuwa hata tunakuja kuzidikisha yeye. Nasikia aliahidi jamii atakuja. Tulikuwa na yeye Embu. Akasema anakuja. Ndio mimi nikampa mapema, nililala Nairobi. I was here at 9:20. Ndio niwe na yeye, wasiseme Rigathi Gachagua ako peke yake. President aliambiwa amtoe ati kwa sababu watu wa Mathira tu ndio ako nao. Sasa wameshangaa, they don't know what to do. Mlima yote imefuata Rigathi. Hiyo ndio ile inawauma, ndio unaona Kimani Ichung'wa akiongea kama mtu hajajielewa ama hajui ni nini inafanyika. Familia, poleni sana.
Wacha mama alale vizuri. Mungu awabariki na mkae vizuri. Asanteni sana.
Tumpige mheshimiwa makofi mazuri. Asante sana kwa kuja. Ingalikuwa mimi ndio nimepatiwa nafasi, unajua sasa yeye ni wa Presbyterian. So yeye anakubalishwa na reverend yake, so hakuna shida. Kama ingekuwa ni mimi reverend, ningesema kama huyo Kimani Ichungwa anatuchukia sana, aache kututusi akiwa mbali. Aache kwenda huko Rift Valley, aache kwenda huko kwa Luhya, aache kwenda huko Nyanza, ati ndio anatusi sisi. Hakuja atusi sisi hapa, ndio atutusi na Kikuyu ndio tuelewe. Hapana kutukanana akiwa mbali huko. Lakini kwa sababu mimi.
Kimani Ichungwa, piga siasa yako smart, rafiki yangu. Kimani Ichungwa, piga siasa yako smart. Usipochunga, dawa ni ile ile tu. Na Ruto sahi kama anataka kukutoa, si anakuja kekelele, hapana. Anatuma Farouk Kibet. Hapa tu mbele, msipu utaona tu hapa nani Farouk Kibet anapiga nani kofi. Atapiga huyu Kimani Ichungwa kofi. Sikudanganyi. Juu Farouk Kibet, hata ukiwa na Ruto unakaa pale, hakuna ku attack story mingi kwa Ruto. Security tight.
Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesikiza wazee, nimesikiza watu ya kanisa, watu ya biashara, professionals, naendelea kusikiza ground. Tutatoa mwelekeo ya watu ya mlima vile tutaishi kwa hii Kenya. Ndio siku ingine tusijikute kwa ile shimo tumewekwa, si ndio? Unajua Spika wa Embu umesema ati niwasamehe wale walinifukuza. Mimi sina shida na hawa, mimi hawakunikosea. Wale walikosewa ni wenye kunichagua na ni watu hawa. Kwa hivyo wewe ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi. Mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu. Na unajua hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu. Sisi tuseme Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, is only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chanjo ya ng'ombe, muko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama, si ndio? So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo, na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya wa Kenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know how, you know, you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. So wale vijana wamekuwa abducted hapa Embu. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea, isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mukunji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu.
Mtu anatoka kule Mount Kenya anakuja kusomea sisi Na nyinyi mnapiga makofi, mnapigia mkora anaitwa Kimani Ichungwa akisomea gavana wetu Natembea. Kiambu huko wamekataa yeye. Hawezi rudi huko akaongea na watu yake. Na watu sahi anakuja hapa, nyinyi mnapiga makofi. Nataka mkemee watu wa aina hiyo. Wazazi wa Kenya wale watoto wao wanachukuliwa wakiuawa, wamechoka. Mambo ya abduction, sisi tunasema hiyo ikome. Watoto kuja bebo ni balanga ku TV. Katoto kene omwana watibe omwaka mulala. Leo omundu alakhubolelanga ari hakuna abduction. Abana bale balanyolekananga babere mmochari. Inyo mulenyanga Kenya ikalushewo yali miaka.
Nikikupata umeweka kitu ati unatusi mimi, my friend, utapitia kwa dirisha, wacha niwaambie.
Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Uraigire we Ichung'wa, Trans Nzoia, kutukana kiongozi wetu George Natembea, ushindwe. Na sisi Wakikuyu wa Trans Nzoia usikuje kutuharibia. Sisi tunatambua na George Natembea, na tulimchagua sisi watu wa Trans Nzoia. Na sisi Wakikuyu wale tuko Trans Nzoia tunasema Ichung'wa, peleka ujinga yako Kikuyu. Na sisi tunasema.